Karibu sana watizamaji wa Wamunyinyi TV, na kumbuka kwamba kila siku ya wiki tunakuletea discussion ambazo zinakufaa wewe Mkenya na haswa mpiga kura wa hapa nchini Kenya. Na mtizamaji, leo hii tunazungumzia maswala ya siasa. Na kumbuka siasa zimeisha, lakini bado mambo yanaendelea tu. Kumbuka bado Raila Odinga amekataa uchaguzi, amesema ulikuwa null and void, na watu tu wanazungumza, wanasema. Kumbuka pia leo hii watu wanaazimio walikuwa na meeting ambayo waliweza kuzungumzia masuala ya kuchukua viti bungeni. Kumbuka pia wana Kenya Kwanza walikuwa na meeting na wakapanga cabinet, na ndiposa mtazamaji tuko hapa hivi kuweza kuzungumzia swala hili nzima, na labda tu mgeni wangu aweze kujitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Huwezi jitambulisha? Okay, ni sawa. Mtazamaji, tumekuwa tukifanya story kuhusiana na siasa, na kumbuka William Samoei Ruto sasa hivi ndio rais mteule amechaguliwa, lakini kumbuka bado Azimio wanaweza enda kotini na kupinga matokeo, lakini kwa sasa hatujaweza kujua iwapo Azimio la Umoja wataweza kwenda kotini ama hawataweza. Na mtazamaji, leo hii kuna post fulani trending ya kwamba ya William Ruto ameweza kuchagua cabinet secretaries. Kumbuka katika serikali ya Uhuru, labda unajua cabinet secretaries ambao walikuwa kwa serikali ya Uhuru, ututajie, utuambie nani alifanya kazi vizuri kulingana na wewe. Haya ni maoni yako.
I think I know several. Tunaweza most common Matiang'i, Magoha, Charles Keter, Rachel Omamo, Amina Mohamed. Yeah, I think, but mwenye mi naona the two who did exemplary job ni Magoha na Matiang'i. Yeah.
Ni kazi nzuri, ni kazi nzuri ambayo walifanya. Na leo mtizamaji, kuna watu wanasema it's a joke, kuna watu wanasema ni vizuri, lakini nakwambia kuna cabinet ambayo sasa hivi ina trend kwa social media ambayo inasemekana kwamba Kenya Kwanza ama William Samoei Ruto ameweza kuchagua hii cabinet ambayo itakuwa inamsaidia katika kazi. Labda tu ni mtu wa kwanza ambaye ameweza kuwashtua watu wengi zaidi ni Moses Wetangula. Kumbuka walikuwa wamesema kwamba Moses Wetangula atakuwa spika wa seneti. Je, ni nini kimebadilika? Unadhani nini kimefanya compare Wetangula National Assembly na wakaweza kupea Kithure Kindiki kuwa spika wa Senate?
I don't know. Sijui kitu inaweza kuwa imefanyika, but politics is a game. It is just a game and it's about interest. They know why, so that he can deal with that. Wetangula, the best thing he can do, maybe akuwe to the Speaker of the National Assembly, which is also hard kwa sababu the National Assembly iko imejaa na watu wa Azimio. So we don't know.
Lakini nadhani pia labda waliangalia numbers ambazo mtu ako nazo na wakaona Kithure Kindiki alikuwa chief agent na alifanya kazi kuntu, kazi nzuri, acha tumpe hiki kitu. Tukaona Wetangula, unajua pia politics hukuwa na interests, maybe waliona wacha tupee mtu fulani kwa sababu yeye anajua fulani fulani kuliko, na wakaweza kumnyima Moses Wetangula. Lakini pia kuna kumbuka tulikuwa na Matiang'i, tulikuwa na Magoha, na docket ya Magoha ya education wamempea Charles Keter.
Yeah.
Na Charles Keter alikuwa CS kitambo, pia alikuwa anashikilia docket katika serikali ya Jubilee na hakuweza kudeliver.
Yeah.
Nakumbuka pia Charles Keter aliweza kumwambia William Ruto kwamba yeye ni mwizi wa mahindi. Kuna video fulani alikuwa anamuita William Ruto mwizi wa mahindi nini nini. Unajua siasa vile ipo. Na vile ambavyo Magoha, kumbuka Matiang'i alikuwa cabinet secretary wa education, ndiye akawa Magoha akaja. Do you think Keter ataweza kufanya vizuri kuliko Matiang'i na Magoha?
The truth ni Keter is not even near to Matiang'i. Maybe wangetupatia mtu any other person but not Keter in internal affairs. It's not a match and it will be like it's just a joke. Wangepatia mtu mwingine but Keter maybe hata angepewa devolution.
Agriculture, because he was there and he didn't perform. What about internal affairs? It needs someone who is tough, open-minded, but Keter anakaa mtu anaweza kuwa compromise. So I'm not of that opinion.
Yeah, na ni cabinet ambaye itakuwa na mambo mengi. Aisha Jumwa amepewa nini? Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa amepewa Home Affairs.
Inaitwaje ile kitu ya Aisha Jumwa?
It is Cabinet Secretary for Home Affairs. This includes Prison Service, NYS, Uwezo Funds, and affordable housing for the elderly, which is no. Which is a no.
Aisha Jumwa. Okay, mimi si cheki ati kwa sababu Aisha Jumwa, like, do you think we have better people for these positions?
Aisha Jumwa is a joker. Maybe kungekuwa na Ministry of Music and Entertainment, she could do it better, but she's not a good musician. But yeah, but ama angepewa CS, not a cabinet secretary.
Ama Ministry of Comedy and Jokes.
Like, hapo wametufail. Yeah, she's a woman, it's women empowerment, but Aisha Jumwa, no.
Alafu kuna eti Cabinet Secretary for Finance Planning, yani Finance and Planning. Kuna achana na huyu, kuna Administration Office of the Chief of Secretary in charge of Finance, Caleb Kositany.
Ni swali. Caleb Kositany.
Okay, Kenya Kwanza. Sisi, mimi si eti niko side yoyote, lakini we need this country to run. Sisi vijana tunahitaji pia country ambayo tukiinvest, man, pesa zinarudi. Lakini ukiweka watu kama kina Caleb Kositany. Alafu in fact mimi sina shida na Caleb Kositany kabisa. Sina shida na Caleb Kositany kabisa. Kuna mtu Murkomen.
Yeah.
Murkomen alipewa nini?
Murkomen amepewa education.
Kuna mtu Cabinet Secretary for Defense ambaye ilikuwa ya Matiang'i. Amepewa nani huyu?
Kapondi.
Wametoa Fred Kapondi huku Mount Elgon, wakaona tu Matiang'i,
He doesn't deserve.
wakaweka Kapondi. Hata Waluke, unajua wangeweka hata Waluke, hata okay, waweke basi Didmus hapo.
No.
But Didmus alishoot mtu juzi.
It is an allegation, we don't know, but
But
yeah, but Kapondi, how can you take someone mtu amekuwa na lead coups?
Kapondi
I don't know it's coups or it's a coup.
yani,
I'm not sure, but he's no.
but Kapondi for defense. Sina shida na hiyo. Maybe kwa comment section uniambie mtazamaji, wewe unaonaje swala hili nzima. Na kuna pia Cabinet Administrative Secretary in charge of Planning, Patrick Khaemba. Kitu cha kwanza, do you guys, you have not been in Trans Nzoia. You haven't been in Trans Nzoia and you don't. Do you know the stadium ambayo inaitwaje? Sijui Masinde Muliro. It's a stadium. It's very old, imeoza. Roads, they are so bad in Trans Nzoia, and the economy. This person in finance and planning, Khaemba.
What I know ni, I don't know, maybe ikwe it is just this should just be a list.
Yeah, okay, this it should just be a speculation.
Let it just, yeah, because if someone has failed as a governor, I'm not taking sides or anything.
Hey, as a governor
Anyone from Trans Nzoia can attest this.
can attest to this, Khaemba failed.
Khaemba has failed, and he did fail. The only thing I can give a thumbs up is the hospital ali launched juzi when it was too late. That one I give a thumb. But he has failed. So how can he be given? In fact, he was a PS back then.
A docket.
He was a permanent secretary. What did he bring to the table? Nothing. Then they still give the same person. This cabinet ni sawa, Ruto amesema ni ya Uhuru, you have speech, nini nini, but Khaemba is a big fail. Most people, like, we have learned friends huko UDA, Kenya Kwanza, what happened? Even it's better kwa defense wangepatia Moses Wetangula because he was once there as a foreign affairs minister.
He's a learned and a good person.
Yeah.
Hatujasema Khaemba is not learned, lakini inaitwa
He's a failed person.
aje, history ama the kazi yake, historia ya kazi yake imekataa.
Yeah.
Na kuna pia mwingine amepewa hapa kazi for foreign affairs, Ababu Namwamba. This Ababu Namwamba ana deserve juu ni mtu
Yeah, he deserves. Yeah, foreign affairs, he can try because he was a CS back then.
Na kuna mwingine hapa for Cabinet Secretary for Education, wakaweka Charles Keter.
Education.
Lakini unatoaje Magoha unaweka Keter? Unaweka Charles Keter, unatoa Magoha. Mtu ambaye amesoma, mtu ako na CV ambaye ni 100 pages. Unaweka Charles Keter.
Yeah.
Okay, sijui, lakini do you think Keter anaweza run this education system, CBC na nini?
Of course he can run it, but not efficiently.
Not. Do you remember what happened in 2015?
Because this is what happens. The education system of Kenya needs someone who is tough. Very tough. So let me give an instance ya watoto wenye wanaenda kufanya form 4 this year, because this 2022 it had two examination classes, wenye walifanya April na wenye wanafanya this September.
Wenye anafanya.
These kids hawajakuwa na time ya kusoma. I'm not taking nawatetea man, they didn't have time ya kusoma. Kumekuwa na campaigns, impromptu closing of schools, opening, we don't know. So hakika mtu kama Charles Keter, we come apart from huko chini, he needs to cut across up to campus. What can Charles Keter stand and tell kijana wa UN like Babu Owino? That one is a no.
That one is a,
Charles Keter, it's better hata wangetupatia Ahmed Nasir.
yeah, Ahmed Nasir, he's a good guy on that.
He's a tough guy. Any other person, but this one, no. Charles Keter, education is a no.
This is a no. Education is a no.
Yeah.
Mariga for youth and sports.
That one I give a thumbs up.
That's a good one.
Yeah, that's a good one.
That's a good one. Na tukaona Cabinet Secretary for Special Program Sankok. Yeah, he's a disabled person and knows what the disabled go through, so he deserves that.
He deserves it. He deserves it.
Lakini pia ako na scandal fulani ya mtoto wake, so we don't know. But jua before tuendelee, jua this thing will go to the parliament. Kumbuka parliament iko na Azimio, iko na UDA.
Yeah.
Kumbuka pia Azimio wana list yao wataleta. Itakuwa vigumu. Na tukaona Cabinet Secretary for Transport and Infrastructure Honorable Alfred Mutua. Watu wamekataa, watu wa Machakos wamekataa kabisa, wanasema atakula. Ati alikula Machakos sana.
But I think the only people wenye wanajua Mutua, it is the people of Machakos. He's just a good man in his own personal investments. Where's the growth in Machakos? For me, or for my case, ningesema maybe they give Susan Kihika. Nakuru, it has grown, it is now a city. I know she can deliver, wangempatia hiyo docket. Or if it is in the other side, tuseme ya Azimio, maybe they can give it to any other person, mtu amekuwa na growth. But this person, no. Alfred Mutua, no.
Tukaona pia President Personal Secretary anaitwa Emmanuel Talam. I haven't interacted with that person. I hope he's a good one. I don't know that person very well, but I know him in yeah, but I don't know the sijaona history yake ya kazi. Mwingine anaitwa spokesperson of the State House, Jemutai Goin.
Jemutai Goin. Yeah, she deserves.
She deserves that.
She's a good journalist. She's been keeping.
Yeah. But why Citizen TV?
Not why, here we hapa they are not going with the media platforms.
Not really. Last time ule anaitwa Kanze Dena alitoka Citizen.
He was from Citizen. She was from.
Jemutai pia amechagua Citizen.
It means they are not really.
In Citizen they are good.
They are offering competitive and effective people who suit such positions.
Yeah, but
That is it, not Citizen. Be it Kanze Dena hata angekuwa the other channels.
pia uh-uh. Do you think Kanze Dena is better than kina
No. Both of them are good. Of course, both of them are good because what I know is Citizen has the best.
Ah, yeah, that's it. That's why they hired me. So Jemutai Goin, by the way, yeye ndiye alikuwa anaripotia
Kenya Kwanza,
Kenya Kwanza Citizen TV. Tukaona huko Stephen Leto alikuwa anaripotia Azimio. Maybe Azimio angepea Leto, hatujui. Assistant Presidential Press Service Mr. Steve Muriithi. Muriithi is a good person kwa media nini nini, anafanya na vijana, ni msempoa. Na tukaona
majority leader.
Presidential Press Service Hussein Mohamed is a good person, tuliona akiwa Citizen.
Yeah.
Yeah.
Majority Leader National Assembly Hon Kimani Ichung'wah. Hizo ni docket sana nzuri nzuri. Majority Leader Senate Assembly Boni Khalwale. Sipangwingwi, sipangwingwi, sipangwingwi. You know some people are just comedians. The, if let me let's see the previous cabinet ambayo inatoka. Kuna Magoha, Matiang'i, Eugene, Monica Juma, Rachel Omamo, Margaret Kobia, Munyes, Joe Mucheru, Mutahi Kagwe. Yani you dropping Mutahi Kagwe. Some
No. In a way, Mutahi Kagwe also failed us. Kwa sababu scandals za COVID.
Kemsa.
Yeah. He also failed us, but he tried.
But sasa if Mutahi Kagwe failed na Mercy Mwangangi ndio assistant na walikuwa pamoja, you never know, because maybe they failed na wanachukua wanataka waweke health Mercy Mwangangi.
Why? No, but what I know ni the previous cabinet or the previous government had 21 cabinet secretaries, but at the end wali drop wakareshuffle to 15, having the chief cabinet secretary being Matiang'i.
And by the way, if we can just go through pia, tunataka tu, okay, we are Kenyans and Kenya is our business. Acha tuone the tribe. We're not tribal, but we just want to see the equity in this country.
Yeah.
Haya.
Let's start with the cabinet secretary Nanok.
Just Office of the President Nanok, Kalenjin, Kalenjin, Kalenjin.
Yeye ni mtu wa, yeah, let me say Kalenjin.
Cabinet Secretary for Justice and Legal Affairs Justin Muturi, Kikuyu, Central huko.
Muturi Central, Central,
Attorney General Ahmed Nasir, huyu ni nini Masomali wa Somali, that's good.
Eastern, I don't know.
Number 3.
Aisha Jumwa Coast,
Aisha Jumwa Coast,
Musalia Mudavadi Western, Kositany ni Kalenjin, Kalenjin.
Western Muluya, Kosichani Kalenjin,
Patrick Khaemba is a Western Luhya, Amason Kingi Coast, Luhya.
Uluya, Coast, Moses Wetangula Muluya, Meenda wapi?
Yeah, we continue. Ni kadhaa tu.
Muluya,
Luhya Western, then we go to Hon Benjamin Murkomen,
Murkomen, Kalenjin,
Kalenjin. We go to Ezekiel Machogu, Kisii.
Ezekiel Kisii,
Yeah. Veronica Maina, Kikuyu.
Kikuyu, Kalenjin,
Kapondi, Kalenjin. Then Ababu Namwamba ni Mluya. I think he's a Luhya, Western.
William Kabogo, Kikuyu, Namwamba Muluya, Keter Kalenjin, Patrick Amotha, who Health and Cabinet Health and Sanitization.
Central, Keter, Kalenjin.
Hiyo ya sasa ya Mutahi Kagwe, Patrick Amoth, I don't know the tribe.
Mutahi Kagwe, we don't know him. Omar Hassan, Coast.
Coast,
Chris Wamalwa, Western.
Muluya, Kimani Ngunjiri, Mountain, Muthama Mountain, Mr.
Johnson Muthama, yeah.
David Owalo,
Walo, that one is a Luo.
Aluo, Tobiko Keriako, Mount Kenya, Mariga Muluya, Sankok Kalenjin, Chebet Kamwanja Kalenjin, Ekwan Echakara wa Busia, Alfred Mutua Mkamba,
I'm not sure, yeah. Luya, Chebet, Joseph Ekwom, Manuel Talam,
Manuel Talam ni huyu ni Mkalenjin, Jemutai Goin Kalenjin, Hussein Mohamed huyo pia ni Msomali,
Kalenjin, Hussein Mohamed, Steve Muriithi, Central, Kimani Ichung'wah, Central, then Boni Khalwale, Luhya.
Kikuyu Central, Ichung'wah Central, Khalwale. These lists Waluya mara hii mmescore.
Around five, let me say they're around eight.
Around Luyas na Kalenjins,
They have dominated, but the Luyas are the least because it's the Kalenjin, Central, then Luhya.
they have dominated. Yeah. Lakini kwa nini
But we've not seen even a single Luo.
hata hatuna Wakamba? Mkamba mmoja.
Mdhama, Mdhama,
Muthama na nani wawili, Mutua wawili.
Mutua. But sasa, what about the Nyanza side?
The Nyanza side.
Because they said serikali ya Ruto itakuwa serikali ya kila Mkenya.
This guy itakuwa serikali like Lakini sawa, sisi hatuendi tribal, sisi ni kudiscuss mtazamaji na kukuletea kitu ambacho kina trend na kiko kinaendelea katika nchi hii ya Kenya na haswa katika arena za kisiasa.
Okay.
Mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kukuletea vitu kadri vinavyoendelea kuchipuka, lakini tupitie tu cabinet ya kitambo ambayo inatoka kwa sasa. Tulikuwa na George Magoha,
Who was for education?
alikuwa wa tribe gani?
Education. Mkisii, he was from Kisii.
Mkisii. Matiang'i Mkisii.
From Kisii.
Wamalwa Eugene alikuwa Minister of Defense, alikuwa Mluya.
Luhya.
Monica Juma Mluya.
Monica Juma, Mluya, she was for energy.
Rachel Omamo Busia.
Mtu wa Busia.
Margaret Kobia Central.
Kobia from Central.
John Munyes Central.
Munyes, Central.
Keriako Tobiko Central huko.
Central.
Joseph Joe Mucheru Central, alikuwa ICT Central.
Central. Mutahi Kagwe, Central. Peter Munya, Central.
Peter Munya Central. James Macharia Central.
Macharia, Central.
Najib Balala sijui ni Central.
Najib Balala. Yeah, no, Najib Balala is from the coast.
The Coast.
Yeah.
Tulikuwa na Sicily Kariuki huko Central.
Cecily Kariuki, Central.
Farida Karoney Eastern huko.
Farida Karoney, Eastern.
Adam Mohamed huko Northeastern.
Juu, Northeastern.
Amina Mohamed Northeastern.
Simon Chelugui, Kalenjin, Northeastern.
Simon Chelugui Kalenjin. Ukur Yatani Northeastern.
Charles Keter,
Charles Keter huko
then Betty Maina, Central.
Betty Maina Central.
But the truth ni, I think ukikuwa president, you take people from your side.
I think from your side.
That is it.
Maybe you want people from loyalists.
They will protect you. Yeah, your loyalist.
Loyalists.
But what I can say ni kuna ministries zingine zinafaa zitolewe hii Kenya.
Kama gani?
Mingi sana, because the major ministries zenye we've encountered, yenye almost every Kenyan knows about ni no, wazitoe, zinaharibu.
Wasitoe wakupee tu wewe urun. Hata wakupee tu urun.
No, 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 no. I don't want to be a failed citizen. Yeah, I don't want to be a mi sitaki kula pesa ya watu sana. Kukula nitakula, but si sana, because the only ministries that we know ni education, health, energy, ICT, which are the roads. Those are the main. Sasa like for youths, wamefail. Mtu kama Amina Mohamed, I'm sorry to say this, she has failed.
Alafu
Ni hapa tu juzi Commonwealth ndo imekuwa kina Omanya all along ilipata COVID.
amekuwa tu. Amekuwa tu.
She's just been around.
But it's okay, it's okay. That was what we wanted to talk about. Ni vitu vimefanyika. Endelea kusubscribe. Bye bye.
Yeah, bye.